Dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina, ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Ni asubuhi leo ninashukuru Mungu kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya neema yake kusimama mbele zenu. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Kwa majina ninaitwa Brenda Auma au Mama Lydia. Asubuhi ya leo tutajifundisha juu ya kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 kuanzia penyewe na tutasoma hadi 8. Tuone Mungu anatufundisha nini. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Mungu ako na mipango mizuri juu yetu. Asubuhi ya leo Mungu anataka kuzungumza na sisi, kutitia moyo kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya changamoto tunazozipitia, kwa ajili ya huduma yake pia, kwa sababu bila yeye hatuwezi kuwa hodari. Bwana asifiwe. Aliyepata ataweza kusoma. Na tusimame tunaposoma neno la Bwana. 31 kuanzia penyewe, Kumbukumbu la Torati.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. 3. Atakaye Bwana Mungu wako ndiye atakaye vuka mbele yako. Atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Waamori na nchi yao, ambao aliwaharibu. 5. Naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatapungukia wala kukuacha. 7. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawaridhisha. 8. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike kusomwa, usiogope wala usifadhaike. Na Bwana abariki andiko.
Amen. Bwana asifiwe. Tutaweza kuketi chini. Tunaposoma Biblia hapa tunapata ya kwamba hapa Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli. Musa ndiye aliyekuwa anaongoza wana wa Israeli. Bwana Yesu ni asifiwe. Ikafika wakati Mungu akamwambia kwamba ataona tu ile nchi lakini hataweza kuingia. Bwana asifiwe sana. Na akawa anamwambia hivyo pia, aliita wana wa Israeli akawa anawaambia juu ya mbele ya Yoshua ya kwamba Sasa alikuwa anapatia Yoshua mamlaka kwa ajili ya kuwaongoza juu yeye alijua ya kwamba hatakuwa na uwezo wa kuwafikisha. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Akawa anawatia moyo ya kwamba wakuwe hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu ni asifiwe. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya. Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, sitaweza kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yorodani. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anawaambia kwamba yeye ako na miaka 120, hataweza kutoka na akaweze kuingia katika ile nchi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Alikuwa anaambia wana wa Israeli. Tunapoendelea inasema ya kwamba Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yake, nawe utamiliki, na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Alikuwa anawatia moyo ya kwamba yeye ataweza kuvuka, ataweza kuwafikisha katika ile nchi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Kwa sababu wakati mtu anazeeka, Biblia inasema ya kwamba Moses alikuwa na miaka 120. Bwana Yesu ni asifiwe. Lakini alikuwa na nguvu, alikuwa na uwezo wa kuwafikisha, lakini Mungu alisema ya kwamba yeye ataona tu hiyo nchi, lakini hatakuwa na uwezo wa kufanya nini? Kufika. Bwana asifiwe. Musa alikuwa karibu na Mungu. Musa ndiye aliyeonana na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu ni asifiwe. Musa alikuwa anajua mambo ya Mungu sana. Sasa kwa wakati anapo wakabidhi wana wa Israeli katika mikono ya Yoshua, alikuwa anamtia moyo na kumwambia maneno haya. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Mstari wa 4 unasema, na Bwana atawatenda hao vile kama vile alivyowatenda Sihoni na Ogu, wafalme wa Amori, na nchi ambao aliyewaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anawatia moyo kwamba pia Mungu atawatendea, kwa sababu alikuwa anamtia moyo asikuwe na ule moyo wa uoga. Kwanza huduma kwa kuongoza kundi kubwa ni vigumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Mungu huwezi ukasimama. Bwana asifiwe. Kama si mkono wa Mungu, kama si neema ya Mungu, Mungu kukua mbele yako uwezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anamtia moyo yeye, pengine alijua kwamba anaweza kuwa na hofu ndani mwake. Sasa alikuwa tu anamtia moyo, ajipee moyo, kwa sababu Biblia unaposoma Biblia inaelezea kwa urefu sana hiyo story ya wana wa Israeli walipoondoka wakienda katika ile nchi. Kulikuwa na vita mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi kuingia katika ile nchi. Kulikuwa na vita. Hapo ukisoma Biblia utapata ya kwamba walikuwa wapigane kwanza na miji huko mbele ndio waweze kuingia katika hiyo nchi. Haikuwa rahisi. Bwana Yesu ni asifiwe. Katika safari yetu ya wokovu tunataka tukue shujaa. Tukue shujaa na moyo wa uhodari. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ule moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari, wewe hautaweza kuangalia nyuma. Utajua tu ni Mungu ako ndani mwako na ako mbele yako, kwa sababu already anaambia Yoshua yeye atakuwa mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiwa mbele yako utashinda vita. Bwana Yesu ni asifiwe. Hata unapopigwa vita katika familia yenu, unapopigwa vita kila mahali na uko na ule moyo wa ushujaa na uhodari, kwa kweli utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo maandiko imekuja kwa ajili yangu na kwa ajili yako ya kwamba tuwe shujaa na moyo wa uhodari. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunapoendelea mstari wa 6, mstari wa 5 unasema, naye Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile alivyowaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawatia mikononi mwake, kumaanisha Bwana atakuwa na wao na atawatendea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea na mstari wa 6 inasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kama maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata wapungukia wala kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Walikuwa wanatia Yoshua moyo ya kwamba akuwe hodari na moyo wa ushujaa, kwa sababu Bwana ndiye atakuwa pamoja na wao katika hiyo safari. Bwana Yesu asifiwe. Yenda ikawa umekuwa hapa, unaona ya kwamba pengine huduma yako imekuwa na ugumu, utaweza. Bwana Yesu asifiwe. Ukijitolea tu na ukubali, utaweza. Bwana Yesu ni asifiwe. Unaposimama usiangalie mtu yoyote anasema nini, usiangalie wanayoinuka juu yako. Wewe simama tu na utazamie Mungu, kwa sababu hapa Mungu alikuwa anatia Yoshua moyo akimwambia kwamba awe tu hodari na moyo wa ushujaa. Bwana Yesu ni asifiwe. Ukiwa na Mungu, wapendwa, usikuwe na shaka yoyote na usifadhaike, usiogope, kwa sababu Mungu anatupigania. Mungu anatuvusha milima na mabonde. Bwana Yesu ni asifiwe. Uko na majaribu, pengine umesongwa, yaani hata hujui unaweza anzia wapi katika maisha yako. Ndoa yako hata hayaambiliki, imekuwa ndoa ya kelele, haina amani. Bwana Yesu ni asifiwe. Wewe kuwa tu shujaa na moyo wa uhodari na umtazamie Mungu. Unapopiga magoti kwa ajili ya kuambia Mungu, ukuwe na ushujaa. Usiende mbele za Mungu ukiomba maombi ya kubahatisha, ukiomba yani umejihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunayemuomba ni Mungu ambaye ako na ushindi. Bwana Yesu ni asifiwe. Ni Mungu ambaye anaweza kila kitu. Ni Mungu ambaye anaweza akatuokoa katika ile majaribu. Ni Mungu ambaye anaweza akatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Pengine bwana wako amekuwa mtu ambaye hata haeleweki. Pengine huwa anakunywa pombe, na wewe pia matamanio yako unatamani ya kwamba awe mtu ambaye anakuja kanisani. Kitu ya kwanza we utasimama na usipambaike, ukuwe tu shujaa na moyo wa uhodari kwa ajili ya kumuombea. Wakati unapomuombea ukiwa na ule ushujaa, Mungu atakutembelea na Mungu atatenda jambo jipya katika maisha yako. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunapoendelea, Musa akamuita Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyewapia baba zenu, na kwamba atawapa nanyi utawarithisha. Bwana Yesu ni asifiwe. Musa aliita Yoshua mbele ya wana wa Israeli kusema maneno haya mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu ni asifiwe sana, ya kwamba akuwe tu hodari na moyo wa ushujaa, asikuwe na wasiwasi, kwa sababu wakati anapoenda katika hiyo safari Mungu ako mbele yake, atamtangulia, atampigania, kwa sababu unaposoma Biblia inaelezea kwa urefu sana. Hiyo safari haikuwa rahisi, ilikuwa na ugumu, kwa sababu kulikuwa na vita, ndio waweze kuingia katika ile nchi. Ilikuwa vita, ilikuwa wapigane, lakini Musa anamwambia kwamba akuwe tu hodari mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Hata leo hii asubuhi ya leo changamoto ni mingi, watu tunapitia mambo mengi, lakini Biblia inatuambia, inatuonya, imekuja kwa ajili yangu na wewe ya kwamba ukuwe hodari na moyo wa ushujaa. Utakapokuwa hodari na moyo wa ushujaa, kwa kweli hakuna kitakachosimama mbele yako. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Pengine kuna watu wanakaa vikao kwa ajili ya kukuumiza. We omba, ita Mungu. Hakuna kitu ambacho kinashindikana mbele ya Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi. Mungu anaweza kila kitu. Kwa wakati unapokuwa hodari, unapokuwa na ule moyo wa ushujaa ya kwamba Mungu ninayemuomba ni Mungu ambaye ni Mungu mkuu, ni Mungu ambaye ako na uwezo. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Mungu anaenda kukupigania, Mungu anakushindania. Hata hao wanaenda kwa waganga, wanaokusengenya, wanaokaa vikao, wanaokutakia mabaya, watataka mashauri kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakikuja ukuwe tayari kwa washauri, usikatae washauri, kwa sababu Mungu anatufundisha tukue na moyo wa upendo, tukue tu na ule moyo wa unyenyekevu. Unapokuwa na upendo hautahesabu ya kwamba huyu mtu amekukosea, ya kwamba huyu mtu naye anitaki, we mtake. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Muombee, kwa sababu kesho kutwa yeye atakuja kwako. Atakuja kwako kutaka kujua we umefika wapi. Atakuja kwako kutaka kujua we ni nani. Lakini aliye ndani mwako ukimshauri, yeye pia ataokoka, ataachana na zile vitu zote. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye Mungu aliye ndani mwetu apate kuheshimiwa, apate kutukuka, kwa maana ni Mungu ambaye hawezi akashindwa na jambo lolote. Bwana Yesu ni asifiwe. Ninaposoma kitabu wakati niliposoma katika historia ya wana wa Israeli, nilijitia moyo, nilikuwa na ushujaa, nikaona ya kwamba mimi niko na uwezo kwa sababu aliye ndani mwangu Ananiambia kwamba nikuwe hodari na moyo wa ushujaa. Huu moyo nitakapokuwa nao, mtu hata niendea kwa uganga. Anaponiendea kwa uganga, anapoenda kwa uganga na ukiomba, utamjua. Bwana Yesu asifiwe. Hata utaonyeshwa kabla hiyo ifanyike, na utakapoonyeshwa utakuwa kwa maombi na utamshinda. Bwana Yesu ni asifiwe. Bora tu kuwe na moyo wa uhodari na moyo wa ushujaa ndani mwako, Mungu atakupigania jinsi alivyopigania wana wa Israeli hadi wakafika katika ile nchi, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Musa aliweza kuona ile nchi, lakini hakufanikiwa. Unaposoma tu hii Kumbukumbu la Torati 31 hiyo mstari wa 6 hadi 8 utajisomea, utaona ya kwamba maandiko ilitimia juu ya Musa. Kwa kweli hakuweza kuingia katika ile nchi. Bwana asifiwe. Alipofika katika mlima Moabu, nchi ya Moabu, yeye alikufa, alifariki pale. Bwana asifiwe. Alifariki na Biblia inasema ya kwamba alikufa akiwa na miaka 120. Musa akakufa. Wana wa Israeli waliomboleza, walilia sana, wakawa na machungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba aliweza kuonyeshwa mji, alionyeshwa kuonyeshwa hiyo nchi, lakini hakuweza kuingia. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio safari ya Musa iliishia hapo, akakufa na akazikwa. Unaposoma hiyo Biblia inakwambia kwamba wana wa Israeli waliomboleza pale, walikuwa na huzuni, wakaomboleza kwa siku 31. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Wakilia wakiomboleza. Walipomaliza matanga ya Musa akazikwa pale. Wao waliweza kuongoza na Musa na wakafika katika ile nchi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tusifadhaike katika mioyo zetu. Tusikuwe watu wa kusitasita. Tujidhihiri. Mungu anaye aliye ndani mwetu, yeye atajidhihirisha. Yeye ako na ukuu, ako na uwezo ndani mwetu. Bwana Yesu ni asifiwe. Unapokubali, yeye atakuongoza, atakupigania. Utakuwa na ule moyo wa ushujaa kwa kusimama na kushinda kila kitu ambacho kinakuja mbele zako. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunaendelea. Naye Bwana ndiye atakayewatangulia, atakuwa pamoja nawe, hata wapungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu ni asifiwe. Biblia inasema kwamba Mungu alitangulia wana wa, alikuwa anasema nini? Musa alikuwa anasema kwamba Mungu atawatangulia, atatangulia Yoshua, asifadhaike, asibambaike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atamtangulia, atakuwa mbele yake, atakuwa tayari na kupigana na lolote ambao linakuja mbele yake. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Unapoomba kwa ujasiri, unapokuwa na ule moyo wa ushujaa, wewe hautabambaika. Utakuwa unapitia mapito wanakuinda, lakini utaweza. Bwana Yesu ni asifiwe, kwa sababu yeye ako mbele yako, hata ruhusu kitu chochote kikufikie. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunapoendelea, tutasoma katika kitabu cha Yoshua. Tutasoma Yoshua 1, tutaanzia 5. 5 na tusome hadi 6. Kitabu cha Yoshua anzia mstari wa kwanza, anzia 5 usome hadi 6. Na Mungu atatutenda mema.
Yoshua kwanza 5 mpaka 6. Hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Na Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunapoendelea, Biblia inatuambia kwamba atapakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa shujaa na moyo wa uhodari, hakuna mtu yeyote atakaye kusimama mbele. Hata yeye mwenyewe atakuwa na uoga. Katika huduma yako hakuna mtu yeyote atakayoinuka kwa ajili ya kusimama mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa shujaa na moyo wa uhodari, Mungu hata kupungukia.
Mungu hatakuacha. Bwana asifiwe sana. Mungu anaambia Yoshua ya kwamba hakuna yeyote atakayesimama mbele yake siku zote za maisha yake, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mshindi, ni Mungu anayeweza. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ako na uwezo wa kupigana. Bwana asifiwe sana. Tunapoendelea, Biblia inasema ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia, sitakuacha. Bwana asifiwe. Anampa neno la kumuhimiza ya kwamba vile alivyokuwa na Musa siku zile, hizo siku zote, yeye pia atakuwa pamoja na yeye, hata muacha, hata mpungukia. Bwana asifiwe sana. Asubuhi ya leo umekuwa katika mawazo. Asubuhi ya leo unashindwa utaanzia wapi na utafanya nini. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Biblia neno limekuja kwa ajili yetu ya kwamba tuwe shujaa na moyo wa uhodari. Mungu atakuwa mbele zetu siku zote. Tunapokuwa na moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari, Mungu atakuwa mbele yetu, hata kutupungukia hata siku moja. Yeye atatupigania. Maadui zako wanaokuwinda watakuwa nyuma yako. Magonjwa yote itakuwa nyuma yako. Bwana Yesu ni asifiwe. Wachawi wote watakuwa mbele nyuma yako. Watashindwa wewe ni mtu wa aina gani? Watashindwa katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Unapokuwa shujaa na moyo wa uhodari, Mungu ako mbele yako. Yeye atakupigania. Bwana asifiwe. Haijalishi ya kwamba unapitia katika mapito gani. Haijalishi ya kwamba wewe umeitwa majina. Haijalishi ya kwamba wewe ni tasa. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Mungu atajibu maombi yako. Mungu atakupigania kwa kila hali. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Sasa mambo watu wanapitia vitu mingi sana. Pengine watoto wako ni watoto ambao wanakusumbua, lakini waombee, kwa sababu unaposimama kwa ajili ya kuombea, unapokuwa shujaa na ule moyo wa hodari, hata familia yako hakuna mtu yeyote atakayewezana naye. Bwana Yesu ni asifiwe. Na hata iwapo utaomba kazi, hauna kazi, iwapo utaomba hata Mungu akufanikisha kuinue, iwapo utaomba hata ndoa, Mungu atajibu maombi yako, kwa sababu uko na ule moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari. Mungu atasimama mbele yako. Hakuna kitu kitakachokushinda, hakuna kitu kitakachokushindikana mbele zako, kwa sababu haya mapito yote, hizo vita zote, maadui, vikao na nini, zitakuwa nyuma yako. Atakayekuwa mbele yako ni Mungu tu, anayeambia Yoshua ya kwamba atakuwa mbele yake hadi kwa hiyo safari afikishe hawa wana wa Israeli katika ile nchi. Bwana Yesu ni asifiwe sana. Tunapoendelea, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zenu zao ya kwamba nitawapa. Bwana Yesu asifiwe. Anazidi kumwambia ukuwe tu hodari na moyo wa ushujaa, kwa maana ni wewe utakaowafikisha hawa watu hawa ile nchi ya ahadi niliyoambia baba zenu. Bwana Yesu ni asifiwe. Asubuhi ya leo tunaposimama, omba Mungu ukuwe shujaa na ule moyo wa hodari, kwa sababu Mungu anatuambia kwamba tutakapokuwa na huo moyo hakuna kitu kitasimama mbele yetu, tutakuwa washindi. Bwana Yesu ni asifiwe. Na aliye ndani mwetu atatukuka, aliye ndani mwetu atakuwa mtu wa kuogopwa, aliye ndani mwetu watu watakuja kukuuliza kwa ajili ya kutaka mashauri, kwa sababu watashindwa wewe umefika wapi. Pengine watashindwa wewe umefika kwa mganga, watakuwa na maswali juu yako, lakini ni huyu tu Mungu unayemuomba. Wewe umekuwa shujaa na moyo wa uhodari, Mungu atakutendea, Mungu atakupigania, atakuonyesha mambo ya makubwa. Waliokudharau nini watakuheshimu, wanaokusema wataaibika. Kwa wakati Mungu anaenda kukuinua. Bwana asifiwe, kwa sababu ako mbele yako anakupigania. Tunapoingia kwa maombi, omba Mungu akupatie ujasiri ya kusimama na ule moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari, moyo ambao uko na ushindi, moyo ambao uko na nguvu, kwa sababu Mungu wetu ako mbele yetu. Mungu alipigania wana wa Israeli, alikuwa mbele ya Yoshua. Yoshua akafaulu hiyo safari. Hiyo safari haikuwa rahisi. Hiyo safari ilikuwa na vita kali sana. Ukiendelea kusoma maandiko, Biblia itakwambia kwamba mbele yao kulikuwa na miji minne, ya kwamba ilikuwa wapigane, walikuwa na vita vikali sana, lakini Mungu aliweza kuwainua, Mungu aliweza kuwapigania, wakafaulu, wakaingia katika ile nchi. Asubuhi ya leo uko na uwezo, utafaulu kwa maana Mungu ako pamoja na wewe. Haijalishi ya kwamba ni mangapi uliopitia, wewe Mtazamie tu Mungu, omba moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari. Usifadhaike ya kwamba mimi nitafanya nini. Usifadhaike hata ukaenda kwa waganga. Usifadhaike ukaenda kwa madhabahu ingine. Mungu atakuinua, Mungu atakutendea, kwa maana ni yeye Mungu mwaminifu. Anza kuongea na Mungu asubuhi ya leo, ukuwe na ule moyo wa ushujaa, moyo wa hodari, kwa maana sisi hatuwezi bila wewe. Asante Mungu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Ninasema ni asante, asante kwa ukuu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno lako mtakatifu, kwa maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa ajili ya neno la kututia moyo tuwe hodari na moyo wa ushujaa. Asante kwa maana neno limekuja kwa ajili ya mioyo zetu Kristo Yesu. Ninakuomba asubuhi ya leo mtakatifu, tuumbie moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari, moyo ambao uko na ujasiri, moyo ambao utasimama mbele zako Kristo, kwa maana unaambia Yoshua kwamba hakuna kitu kitasimama mbele yake, hautampungukia na hautamuacha Kristo. Asubuhi ya leo tuko mbele zako Mwana Mungu, tukiomba moyo wa ushujaa, moyo wa uhodari, upate kutupigania, upate kutushindania, kwa maana sisi hatuwezi bila wewe. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji kibali chako. Katika jina la Yesu, tunapokuwa na kibali Kristo, hatutashindwa jambo lolote, utaenda na sisi mtakatifu. Asante kwa maana wewe ni Mungu wa rehema na fadhili zote Kristo, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Kristo Yesu. Umeinuliwa katika enzi yako Jehova, wewe ni mweza wa yote, wewe ni Mungu wa vita unayeweza kutushindania katika kila hali, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Wengine tunakaliwa vikao, tungekeolewa mambo, wengine Jehova nisi tunachekwa, tumetengwa, lakini tunaomba utupe moyo wa ushujaa, moyo wa kusimama, kwa sababu hakuna lolote litakayesimama mbele yetu. Utatupigania, utatuwezeshea katika jina la Yesu. Wacha upate kututendea katika kazi yetu, wacha upate kututendea katika boma zetu, tutendee katika familia zetu Kristo Yesu, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Wanaoselena ni jambo la nane Jehova, katika jina la Yesu tunaomba upate kuwa mbele yetu, katika zile vifungo zote kuwa mbele yetu Bwana, upate kutupigania katika jina la Yesu. Tupatie moyo wa ushujaa, moyo wa kusimama, moyo Jehova nisi ambao haufadhaiki katika jina la Yesu Kristo Yesu. Katika hii huduma Kristo Yesu, tunaomba moyo wa ushujaa kwa ajili ya kusimama na neno lako, kwa ajili ya kusimama na kazi yako Kristo. Tunapokuomba upate kuwa mbele yetu katika jina la Yesu mwana wa Mungu, upate kutupigania, kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme, upate kutuwezesha, kwa maana ni wewe Mungu uliyeshinda vita, wewe ni Mungu uliyepigania wana wa Israeli katika hiyo safari ilikuwa na ugumu, uliwapigania katika jina la Yesu, ulikuwa mbele yao mwana wa Mungu. Hiyo safari haikuwa ngumu Kristo Yesu, lakini uliwajalia neema zako Kristo. Asubuhi ya leo mwana Mungu, tunaomba utupiganie. Asubuhi ya leo tunaomba upate kutuinua. Tunapoomba kibali machoni pako Kristo, tunaomba omba uwepo wako upate kwenda na sisi katika jina la Yesu. Hatuwezi bila wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mtetezi, hakuna mwingine wa kufananisha na wewe Kristo, hakuna mwingine wa kulinganisha na wewe. Hatutaweza huduma hii bila wewe. Tunaomba upate kuwa mbele zetu Kristo, hatutaweza kusimama na neno lako bila wewe. Tunaomba ukuwe mbele yetu Kristo Yesu, upate kutupigania na kila nguvu zote za giza, upate kutupigania, kwa maana wewe ni muweza wa yote. Katika jina la Yesu, wewe Mungu unastahili, wewe Mungu unaweza. Katika jina la Yesu, niseme nini mbele zako? Kwa maana wewe ni Mungu unaweza, wewe Mungu wa rehema zote na neema zote, fadhili zote ni zako mtakatifu, majina yote mazuri ni yako Kristo. Wewe ni Mungu wa uweza katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeinua katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayetupigania siku zote. Wewe ni Mungu unayetushindania katika jina la Yesu. Kama sio wewe Kristo Yesu hatungeweza. Unastahili Bwana mabwana, unaweza, unaweza Kristo Yesu. Wewe ni Mungu usiyebadilika. Wacha na ijulikana kwamba wewe ni mtakatifu, unaweza siku zote. Unastahili Bwana kuinuliwa, unastahili Kristo kuabudiwa. Asante kwa maana unastahili Bwana, asante kwa maana unastahili, unastahili siku zote Yesu. Unastahili kuabudiwa, Unastahili kuinuliwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Bwana,
Unastahili kuabudiwa,
unastahili Yesu,
unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili Bwana, nani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu unastahili, nani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
niseme nini Bwana wewe, Baba unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
mwanzo tena mwisho
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili
Baba
unastahili
Mungu wa Eliya,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba unastahili Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
nani kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
mwanzo tena mwisho
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Baba wa hekima,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
rehema,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
upendo,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
unastahili katika maisha yetu Bwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
kupewa sifa zote Mtakatifu, unastahili kupewa sifa Mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu wetu, fadhili na mamlaka zote ni zako Bwana. Unastahili kuinuliwa Mtakatifu, unastahili
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
kuinuliwa Mtakatifu, unastahili kuinuliwa, unastahili Bwana, unastahili Bwana, unastahili kupewa sifa Kristo, unaweza, hakuna Mungu mwingine kando na wewe. Asante Kristo, kwa maana unaweza. Tuinue mikono zetu tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema ni asante. Asante kwa ukuu wako, asante kwa ajili ya wema na fadhili, kwa maana ni wewe Mungu muweza wa yote, haubadiliki, haulinganishwi. Kristo Yesu, Unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya neno lako la asubuhi Kristo Yesu, neno la ushujaa na uhodari mtakatifu. Unasema kwamba tupate kuwa shujaa na moyo wa uhodari katika jina la Yesu, kwa maana ni wewe Mungu utakuwa mbele zetu, hakuna chochote kitakachosimama mbele yetu Kristo. Asante kwa ajili ya neno ambao ulileta kwa ajili yetu. Ninapoomba Kristo Yesu, wacha neno lipate nafasi ndani mwetu, lipate kutuonya na hata kuturekebisha, lipate kutusaidia, kwa maana sisi hatuwezi bila wewe. Asante mtakatifu kwa yote ambao amefika mahala hapa kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua Kristo. Ninapoomba upate kumtembelea, upate kumtenda mema, ukatende jambo jipya ndani ya maisha yake. Asante kwa maana ni wewe Mungu mweza wa yote. Ninapoomba hata kwa ajili ya ibada ya pili, Simba wa Yuda, ukapate kuwa kiongozi mtakatifu. Wacha Roho wako Mtakatifu akatutawale, akatufunike. Tunaomba kibali, tunaomba nguvu kutoka kwako, tunaomba kuinuliwa Jehova Nisi, kwa maana sisi hatuwezi bila wewe mwana Mungu. Tawala kila mmoja, ukamtembelee, ukakutane na haja ya mioyo yake Kristo, ukamtendee, kwa maana ni wewe Mungu mkuu aliyeingia mahala hapa kama amevunjika moyo. Wacha Kristo Yesu ukamtembelee, ukatende jambo jipya katika moyo wake, ukamuinue Simba wa Yuda, kwa maana unaweza. Aliyekosa matumaini, Simba wa Yuda, ukampe matumaini. Asubuhi ya leo Kristo Yesu tunakuinua tukisema wewe unatosha, wewe ni mtakatifu. Pokea sifa na utukufu kwa maana unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.
Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu dada yangu Brenda. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno ambalo limekuza moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika nyumba ya Bwana tunapoingia katika sifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Ukiwa katika nyumba ya Bwana lazima ukuwe na furaha. Mawazo yote tunaweka hapa. Nyumba ya Baba ni nyumba yenye furaha. Haleluya. Ukifurahia mwenyewe anatukuka ndani mwako. Haleluya. Tupige tu makofi yetu jamani. Pole pole tu tuchezea Mungu. Maana ametenda mema ndani ya maisha yetu. Piga tu makofi ya furaha. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema.
Ainuliwe Bwana wa mabwana,
Makofi yetu jamani.
ametenda mema.
Apewe sifa Bwana wa majeshi, ainuliwe ametenda mema.
Najua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Anakupenda. Kutoka mwanzo wangu ninajua wewe unanipenda. Baba, ninajua wewe unanipenda. Kutoka mwanzo kweli ninajua wewe unanipenda. Kwa huduma yangu yote ninajua wewe unanipenda. Kwa maisha yangu yote ninajua wewe unanipenda. Baba, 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 unanipenda, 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 anakupenda kwa maisha yako, anakupenda wakatae, anakupenda wakuchukie, anakupenda wakuseme, anakupenda wakubali yeye, anakupenda kwa kazi yako, anakupenda kwa kazi yako, anakupenda. Shangwe na vigelegele. Chezea tu Mungu jamani. Haya, kuna hiyo muziki sasa jamani, changamka tu katika nyumba ya Bwana. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata
Asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Baba yangu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Hawezi kabisa. Nimempata asiyebadilika, Baba yangu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Sema hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Hawezi fanya nini?
Hawezi badilika.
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 Hawezi badilika Baba. Hawezi badilika.
Hawezi badilika.
Shangwe na vigelegele jamani. Sikia hiyo muziki wa Yesu jamani. Maana tumetambua yeye ni mwema.
Wakuone.
Baba, tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Baba, tembea wakuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea Yesu, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea kwa watu wako, tembea tukuone.
Tembea, tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea kwa watu wako, tembea tukuone Baba.
Tembea, Yesu, tembea tukuone.
Tembea mahali hapa, tembea tukuone.
Baba,